Kwa nilichokiona mimi hapa leo ni jinsi gani tunathamini tamaduni zetu, na nitoe wito kwa Wazanzibari kuthamini tamaduni zetu kama hizi. Ili tamasha la leo hapa ni tamasha ambalo linaonyesha kiasi gani watu wanaweza wakawa kitu kimoja. Ukiangalia historia ambayo tumeisikia leo wakati tunafahamishwa ni kwamba tukiondoka hapa kila mtu ana nia safi. Na nikipeleka hiyo kwenye siasa, manake tuondoke hapa watu wakiwa kitu kimoja. Tunakwenda kwenye uchaguzi, uwe ni uchaguzi ambao utakuwa wa amani sana, na uchaguzi ambao lolote ambalo litatokea wananchi wanatakiwa tulipokee. Chengine ambacho nataka kusema ni kwamba nimeona ishara ya upendo wa watu wa huku kwa serikali yao, kwa sababu wameshirikisha toka mwanzo mpaka mwisho masuala yote yanayohusiana na hili tamasha kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na ile kamati nzima inayohusiana na hili tamasha letu la leo hapa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli nitoe pongezi tu nyingi kwa wananchi wa maeneo ya huku kwa kuweza kuwa mfano kwa Zanzibar, kuithamini tamaduni zao. Tumeona matambiko ambayo yamefanywa hapa, mimi mwenyewe nimeshiriki kusoma dua na kusomewa dua. Kwa kweli nimefarajika kweli. Naondoka hapa leo mimi mwenyewe roho yangu ikiwa nyepesi safi, kwa kujua kwamba tunakokwenda mbele kuna amani kubwa sana.
Taswira ni kuongeza wigo wa kufahamu mkoa wa Kusini, lakini asili yake, jadi zilizopo na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa wengine ambao hawatoki ndani ya mkoa huu, kwa wao ni kuja kufanya utalii. Ikiwa ni Wazanzibari, utalii wa ndani; ikiwa ni wageni kutoka nje, ni utalii kama ulivyo utalii mwingine. Na kwa wanakusini ni miongoni mwa matamasha ambayo tunajivunia siku zote. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa pekee ya wananchi kukutana na wageni, lakini kukumbuka wapi walikotoka kiutamaduni. Lakini kama tulivyosikia historia ya Mwaka Kogwa haikuwa tu kwamba watu waje hapa waashe kibanda na nini, kuna mambo mengi ya kitamaduni na asili. Kwa hiyo hii ni siku kubwa kwa wanakusini na hususan Makunduchi. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta furaha, mshikamano, upendo miongoni mwa wananchi wa kijiji hiki cha Makunduchi, mkoa wa Kusini, lakini na wengine wageni. Tumepokea wageni wengi kutoka maeneo tofauti tofauti nje ya Zanzibar na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kukutana kwenye tamasha hili maana yake ni kujenga urafiki, lakini na wananchi wanapata exposure ya kukutana na wageni, kubadilishana uzoefu, wanafanya biashara. Toka juzi tumeanza kupokea wageni, wananchi wanafanya biashara, lakini hizi siku 4 za sherehe maana yake watafanya biashara, ni fursa nzuri.